Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Msikilizaji na mtazamaji mahala popote ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristu aliye Mwokozi na mkombozi wa maisha yetu. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki cha neno la Mungu, nikiwa na kutangazia kutoka hapa mkoani Rukwa, jimbo la Rukwa, kanisa la Moravian, ushirika wa Chaki. Naitwa Vumilia Mwenyangala. Nitakuletea kipindi hiki tukiwa na mchungaji Machibya ambaye ameweza kufundisha neno la Mungu kuhusiana na swala zima la tumpe mioyo yetu Mungu kwa ajili ya tuongoze katika namna mbalimbali ya maisha na kuweza kutuvusha salama katika mapito tunayopitia ili tuweze kufika kwa Baba salama. Basi namna hiyo nikukaribisha sana msikilizaji wa Baraka TV na mtazamaji wa Baraka TV ili uweze kujifunza mengi kupitia kipindi hiki. Asante na karibu sana.
Haleluya. Ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu.
4a, kisha nitaenda mstari wa 22 hadi wa 32. Maneno ya Mungu yanasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akimfungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umevijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari.